Hello, mambo vipi mpenzi mtazamaji? Leo tutazungumzia kuhusu ugonjwa wa PID. PID ni maambukizi katika mfumo wa uzazi wa mwanamke, kitaalamu unajulikana kama pelvic inflammatory disease au kwa kifupi inajulikana kama PID. PID ni moja ya matatizo ambayo humwasili sana mwanamke. Kwa kawaida maambukizi haya huhusisha shingo ya kizazi cha mwanamke. PID inasababishwa na nini? PID inasababishwa na aina kadhaa za vimelea vya magonjwa kama magonjwa ya gonolea na chlamydia. Vimelea hivyo ndivyo vinaongoza kwa umaarufu zaidi katika kusababisha PID kwa kina mama. Je, unafahamu PID huambukizwaje? Kama ufahamu, basi kuna njia kadhaa ambazo mwanamke anaweza kuambukizwa PID. Njia hizo ni kama vile kufanya ngono isiyokuwa salama, kupata maambukizi katika njia ya uzazi hasa kipindi mara baada ya kujifungua, kupata maambukizi katika njia ya uzazi mara baada ya kutoa mimba kwa njia zisizokuwa salama au mara baada ya mimba kutoka. Pia PID inaweza kusababishwa kwa kutumia vipandikizi vya ndani ya mfuko wa uzazi kama njia mojawapo ya uzazi wa mpango. Pia PID inaweza kusababishwa au inaweza kuambukizwa kupitia damu iliyokuwa na vimelea vya PID. Na pia dalili za PID zipo. Dalili hizi ni kama vile mwanamke kuhisi maumivu ya tumbo hasa maeneo ya chini ya kitovu, kupata maumivu ya mgongo, mwanamke kupata utoko mchafu sehemu za siri, utoko huo huambatana na harufu mbaya, pia kuhisi maumivu wakati wa kukojoa, pia kupata maumivu wakati wa tendo la ndoa, pia kutoka na damu bila mpangilio wakati wa hedhi, pia kupata homa mbalimbali. Ndugu mtazamaji, hizo ndizo dalili ambazo zinampata mtu mwenye ugonjwa huu wa PID. Tunashauriwa kujikinga na PID kwa kuzingatia vitu ambavyo vinasababisha PID. Kwa mfano, kuepukana na ngono isiyokuwa salama, pia kuepukana na matumizi ya njia za uzazi zisizokuwa salama na sababu zingine kama zilizotajwa hapo juu. Mpenzi mtazamaji, kama utaona dalili za ugonjwa huu, basi unashauriwa kwenda hospitali kuonana na wataalamu kupata vipimo ili kujithibitishia kuwa una ugonjwa huo na kupata matibabu. Asante kwa kunisikiliza. Jiandikishe katika chaneli yetu kwa kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata dondoo mbalimbali za afya.